Man qama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, mwenye kusimama kisimamo kile cha tarawehe pamoja na imamu asimwache imamu mpaka amalize naye. Ofa hii, mpaka amalize na imamu kwenye tarawehe ile, ameandikiwa kama vile alilala alafu akaamka akaswali tahajjud ile ile inoswaliwa ile saa 3 mpaka saa 3:30 mpaka saa 4, umeswali na imamu mpaka ukamaliza, umeandikiwa wewe umekwisha lala ukaamka ukaswali tahajjud usiku. Ni ofa. Baadhi yetu pengine uswali tarawehe lakini wakamwacha imamu kwenye witri, anasema hii witri mimi nataka niswali usiku, niswali usiku mwingi, nimeamka niswali. Umeikimbia ofa bure hiyo hiyo, fadhila ya usiku hiyo umeikimbia pale. Ungeswali na imamu mpaka amalize tu, umeshaipata hiyo. Amka hivyo hivyo usiku, fanya vitu vingine vya ziada. Kwa mfano, umeamka usiku ukatawadha, ulipotawadha alafu ukaenda kuswali rakaa mbili. Unazijua rakaa mbili hizi baada ya kutawadha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alimsikia mtu anatembea peponi nyayo zile, akamuuliza Jibril, nani huyo? Akamwambia Bilali huyo. Alipokuja kuulizwa Bilali, ibada gani unaoifanya Bilali wewe, nimekusikia huko? Akasema mimi nikishatawadha napenda sana kuwa na udhu na dumu na udhu, udhu ukivunjika natawadha, na nikitawadha na swali mimi alichoniandikia Allah kuswali. Mtume akaikubali ile, ni sunna imekuwa ipo. Sasa ukiamka usiku hata ukatawadha ukaswali raka mbili au ukaongeza na mbili tena, ruksa ukaongeza. Manake Bilali alisema natawadha halafu na swali ma kutiba li, nilichoandikiwa na Allah siku hiyo. Pengine anaswali raka mbili, siku nyingine akipata nguvu anaongeza na mbili nyingine. Fursa zipo. Kwa hiyo kama umeamka usiku, sio kama utakosa cha kufanya. Qur'ani ipo, soma. Tasbihi zipo, fanya unachoweza kufanya katika hizi ibada nyingine. Dhikri, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah mpaka uchoke. Kuna kalimatani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizan bal khafifatan ala lisan, maneno mawili mepesi Mtume anatuambia ambayo yanapendeza kwa Allah, mazito kwenye mizani. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sema hivyo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mpaka uchoke. Usiikimbie ile ofa ambayo Mtume ameitoa, swali tarawehe na imamu mpaka amalize.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.